Sasa sijui ni paroko msaidizi na watawa, kamati tendaji, parokia, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Heri, neema na baraka tele kwa mwaka mpya 2026. Nipende vile vile kusema heri na baraka kwa Noeli, baraka tuko katika kipindi hiki cha Noeli. Nichukue nafasi kwanza kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo na ukarimu mkubwa ambao mnatuonyesha kila mara tunapofika katika parokia hii yenu ya Boko. Mungu awabariki sana. Upendo huo tunauonja kweli kweli kutoka moyoni. Na zawadi hizo, shika mkono kwa ajili ya kujali jimbo, kupenda maendeleo ya jimbo. Mungu awabariki sana. Ninachoweza kusema tu kwamba naahidi kuendelea kuwaombea katika yote, pamoja na familia zenu na parokia yenu kwa ujumla, ili muendelee kustawi na Mungu aendelee kuwabariki katika yote mnayoyafanya. Tulikuwa tunaongelea mwaka jana, na mna bahati kubwa kuwa na masista karibu. Tunakumbuka na tukio la masista lililokuwa limetutikisa sana na mwaka jana lile. Hapa mbele kulikuwa na majeneza manne yalikuwa yanasikitisha, yanatia huzuni sana. Tunaendelea kuombea masista wetu, wale waliotutangulia wapumzike kwa amani. Na tunaendelea kuwaombea masista katika shirika, katika mipango yenu na yote muweze kufanikiwa daima. Najua kwamba mwaka huu mna mkutano mkuu, basi Mungu aendelee kuwatangulia katika yote ambayo mnayawaza na kuyapanga katika maendeleo ya shirika. Na kama wanaparokia, basi tunawaombea tena vile vile mwendelezo mzuri na umaliziaji mzuri wa kanisa. Nilikuwa namtania baba paroko, anasema palivyo hapa pana hewa nzuri, unaweza ukasema tubaki kwanza kwa muda fulani hata kama kanisa likiisha, lakini mwisho wakati tunaandaa hekalu zuri, na hilo hekalu tuliona kwamba pengine ilikuwa fupi, alikuwa hivi, kaliboresha vizuri. Na wapa kwanza hongera na vile vile kuendelea kuwaombea kumlimalizie hilo hekalu. Mungu awabariki katika mnayoyafanya haya. Kwa sababu litakapokuwa hivi tunahesabu makanisa mazuri katika jimbo la Bagamoyo. Mojawapo hilo hapa tulikuwa na askofu mkuu siku moja akasema tuhesabu makanisa mazuri jimbo la Bagamoyo. Tukahesabu na Boko ni mojawapo. Kwa hiyo tunawaombea sana. Tuendelee kulipenda kanisa na tuendelee kuombeana sana. Si kila mtu analipenda kanisa Katoliki. Na wengine wanapoona hivyo wanaona kwamba hivi jamaa yakoje, wanasema, lakini pengine wakati fulani wanaona tujibu au nini, kwa sababu tuna mazoea. Ukianza toka lilivyoanza matukano, watu wanatukana, lakini cha maana sisi tunamwangalia Mungu, na Mungu huyu aendelee kututegemeza zaidi, kutuimarisha katika imani. Tusitetereke, tuwe wavumilivu, tushikilie imani yetu. Na naomba muwaombee sana viongozi wenu, tushikamane sana viongozi pamoja na ninyi kama kanisa lilivyo. Mtaguso wa Pili wa Vatikano anatufundisha katika hati yake ya Mwanga wa Mataifa, ambayo ni Kristo mwenyewe ni mwanga wa mataifa. Sasa nguzo hizi mbili zinategemezana, hierarkia na nguzo ambayo inaitwa charismatic, ambayo inahusu ni nguzo walei. Hatuwezi tukaongelea kanisa bila walei, na hatuwezi tukaongelea kanisa walei peke yao bila makleri. Kwa hiyo yote haya Kumbukeni kwamba makleri hawa wote wanatoka kwenu, na kwa sababu ni watoto wenu, na kama watoto wenu muendelee kuwaombea sasa, manake wako mbele kwa ajili ya kuwatakatifuza, kuwafundisha na kuwaongoza. Tunajua kwamba sisi ni vyombo vya udongo, lakini kwa neema ya Mungu ndiye aliyetufanya tuwe hivi. Ni ili tushirikiane, tufuate kauli mbiu ya Sinodi ya Maaskofu: ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika, yani kile tunachokifanya ni chetu. Ushiriki ni shiriki kwa moyo wote. Umisionari nishirikishe watu wengine yale ninayoishi na kuyafanya katika imani yangu. Na tufurahie imani yetu, tuendelee kuipenda imani yetu, na tuendelee kuilinda imani yetu na kuitetea imani yetu, kwa sababu mwisho wakati tunayoyaamini sisi kwetu ni matakatifu na ni ya maana sana, lakini kwa watu wengine si ya maana. Kwa hiyo wanaweza kayadharau, lakini sisi hatuwezi kudharau kile tunachokiamini. Tuombeane sana, na ni katika sala Mungu atakuwa nasi daima, atatuongoza na atabaki nasi katika yote tunayoyafanya. Mungu aendelee kutubariki. Mungu abariki jimbo letu jipya la Bagamoyo, abariki parokia yetu ya Mwenye Heri Isidori Bakanja, abariki kanisa letu la Tanzania, abariki kanisa letu Katoliki ulimwenguni, aendelee kumuimarisha baba yetu Mtakatifu Leo wa 14. Nawatakia yote mema. Mungu aendelee kutubariki katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.